Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Dada hapa ana mimba miezi 10 na alikuwa asikii uchungu kabisa.
Mimba miezi mingapi?
10.
10, manake ilipitiza mwezi mmoja.
Ndio mtume.
Nini kimetokea?
Sasa hivi amekuja anasema anasikia uchungu, alikuwa asikii uchungu kabisa.
Alikuwa asikii nini? Kwa miezi 10 yote hakuna kujisikia uchungu.
Ndio mtume. Ndio mtume.
Nini kimetokea sasa?
Sasa hivi anasikia uchungu.
Tayari
Ndio. Na yupo na mama yake amebeba vifaa zao.
yuko na mama.
Ndio.
Mko tayari kwenda kujifungua mama?
Ndio.
Njoo hapa. Tayari. Unajua mtu tayari ambaye tayari hata mwendo unabadilika.
You a person who is ready, even motion change.
Sema amen.
Say amen.
Na wewe unayefanya biashara zilikuwa zimepitiliza wala hazizai, ninazifungua sasa hivi.
And you who are doing business, they are overdue and they are not producing. I deliver them now.
Utaanza kusikia dalili za kuzaa mafanikio.
You start to feel signs of giving birth of prosperity.
Kila mahali ukafanikiwe. Kazi yako iliyokaa tumboni haizaliwi inazaliwa.
The work that was in your stomach will start to be produced.
Hebu sema kirahisi namna hiyo.
It's like that. I did not even pray for her.
Sijamuombea, sijamwekea mkono, nimesimama tu hapa.
I did not lay hands on her. I'm just standing here.
Waliomshikilia tumbo lake wameachia.
The one who hold her tummy, they have left her.
Walioshikilia uchumi wako wameachia.
And the one who hold your economy, the one who are holding your work, the one who are holding your prosperity, the one who are holding you not to get married, they will release you.
Walioshikilia kazi yako wameachia. Walioshikilia mafanikio yako wameachia. Walioshikilia kwamba utaolewa wameachia. Kama huyu alikuwa na mimba miezi 10, maana yake amepitiliza mwezi nini?
Like this one. She had 10 months pregnancy. That means she overdue for about 1 month.
Na kuna watu wakati wako wa kuolewa ulishafika, lakini kuna watu wamefunga, wamesema hawezi, lazima apitilize.
And then there are people, your time to be married was, but there are certain people are bounded and they say you can, they cannot.
Leo unafunguliwa Jesus.
You must overdue. Today you'll be delivered in the name of Jesus Christ.
Inua mikono, sema napokea, napokea, napokea.
Lift up your hand and say, I receive, I receive, I receive, I receive, I receive, I receive.
Mama, umefurahi?
Sana sana.
Umefurahi sana. Umetokea wapi?
Mimi nimetoka Lindi, mwanawe yuko Musoma, nimemuita kutoka Musoma kwa sababu alinipigia simu akaniambia, mama, mimi naona hali yangu sio nzuri.
Mwanao yuko hapa hapa. Kutoka Musoma.
Nikamwambia mwanangu, mumewe akasema kampeleke kwa waganga. Nikamwambia mimi haitawezekana, labda nimpeleke kanisani. Kama uko tayari kumpeleka kanisani nimpeleke. Nikaja naye Jumamosi, nikawa nimechelewa kutoka Lindi.
Jumamosi kwenye ile kliniki ya wamama, ukachelewa.
Ndio. Nilipofika nilikuta wenye mimba waliopitiliza wanaitwa.
Wameishaitwa.
Alafu yeye kadi lake lilibaki wapi? Kwenye begi. Basi akaambiwa kwamba simama hapa, lakini ulimuombea. Baadaye tukaondoka tukalala hapo uwanjani. Jana ndio akaanza kusumbuka, nikamwambia mwanangu twende. Nikampa nesi akaiangalia kadi, akaniambia mama, nenda upime uhakiki mimba hiyo ina miezi mingapi.
Ina miezi mingapi?
Nikabeba nikamchukua kwenda nani hospitali, akaenda akapimwa, akasema miezi 10 imeisha, huu ni wa 11.
Imeishapita, huu wa 11.
Basi
Sasa nini kimetokea sasa hivi?
sasa hivi tulikuwa tumekaa pale sisi, wakati wameanza kusifu na kunani, akaanza kuniambia mama, mimi najisikia vibaya, nataka niende chooni.
Aha.
Akaenda chooni. Alivyotoka chooni akaja, hakukaa muda mrefu, akaniambia mama, mimi naona hali yangu imekuwa tayari. Nikamwambia asante Yesu.
Hebu sema tayari. Uwe na amani mama, utajifungua vizuri. Ameshawahi kuzaa?
Ana watoto wawili, hiyo ni mimba ya tatu.
Okay. Kwa hiyo anaelewaga inakuwaje.
Ndio.
Okay. Baba, asante kwa ajili ya binti huyu. In Jesus name umefunguliwa na mtoto atazaliwa kirahisi kabisa. In Jesus name. No, God. Sema tayari. Haya, ninaomba manesi wako wapi? Wako pale. Haya, nenda kwa huyu nesi akusaidie. Taratibu. Mwambie jirani yako na wewe mambo yako yanakuwa safi taratibu hivyo hivyo. Kirahisi tu. Kibiashara unafunguliwa kirahisi hivyo hivyo bila kukuwekea mkono hapo hapo ulipo. Kiuchumi hivyo hivyo. Kwa habari ya kazi hivyo hivyo. Wengine wakati wa kupandishwa cheo ulishafika lakini watu wamefunga.
Others you want to be, today you are delivered in the name of Jesus Christ.
Leo umefunguliwa Jesus. Haya, mwambie jako utapandishwa vyeo double double.
Tell your neighbor you increase in titles double double.
Kama watu wanazaaga mapacha, kwa nini vyeo visije mapacha?
If people are giving birth to twins, why not titles?
Hello?
Hello.
Right now is our time to